We umenikaa kwa roho nafsi paka akili yangu. We dada umenibamba. Oh darling, halafu tumetoka gambali. Sio ni dalili za kukuumiza ukalia.
Yo, naitwa Kusah, unaangalia The Next MVP and I am the next MVP.
Tufike wawili, sitaki mwingine kwa safari. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umegonga. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umegonga, umenishika kichwa umenyonga.
Ila kelele lele, wana kelele lele, makelele lele.
Katika safari yangu ya mziki, mara ya kwanza naingia studio, kwanza haikuwa rahisi kabisa, haikuwa rahisi kwa sababu mimi kwanza sio mtu, sijazaliwa mjini hapa, nimezaliwa kijijini huko Tanga, huko ndani ndani kunaitwa Bumbuli. Kwa hiyo haikukule hakuna studio la nilikuwa ukiwa unaimba unaimba tu kwa sababu unajua kuimba na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuhitimu kidato cha 4 nilikuja town, baada ya kushindwa kuendelea na masomo nilianza mziki, lakini haikuwa rahisi kwa sababu katika familia yangu hamna hayo mambo, hamna wasanii na hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikia time sasa, kwa sababu nishajua ndo kipaji changu na ndo kitu kilichonileta kikubwa mjini, japokuwa watu wengi walikuwa hawajui. Nilifikia sasa nilikuwa nakaa na babu yangu kwa sababu mi home sio hapa mjini. Kwa hiyo ikafikia muda sasa, babu yangu mimi ni mtu wa dini sana, swala tano. Kwa hiyo ikafikia muda natoroka hadi home, naenda mbele kwa Mbagala, sehemu moja inaitwa Kiembu, nilikuwa nashikaji na studio. Nikana rekodi sana. Lakini nakumbuka kipindi hicho kulikuwa na mambo ya Facebook sana. Nikamcheki mtu mmoja kuitwa KGT, bro akanijibu vizuri nini, nikaibuka studio kwake, ilikuwa Keko kule. Nikafanya naye nyimbo ya kwanza, watu wakawa wanaipenda sana, lakini haikufanikiwa kutoka. Nilikuwa nikirudi nyumbani mwenyewe nasikiliza nyimbo na vitu kama hivyo. Lakini rasmi kabisa kuanza kurekodi na kutoa nyimbo, nakumbuka nilirekodi na Aba Process. Alikuwa kipindi hicho yuko Kigogo, huko na yeye alikuwa ana jina kivo. Tukarekodi ngoma ya kwanza, nakumbuka ilikuwa inaitwa Story. Ndio ngoma ya kwanza kurekodi. Baada ya hapo ilinibidi nitoke sasa kwa mzee kule kwa babu yangu ili nianze mziki wangu rasmi. Nikatoka kule nikaomba omba msaada kwa watu, nikakaa kwa bro mmoja anaitwa Athumani. Nakumbuka nikamsikisha ile nyimbo ya Story, akawa anaipenda sana. Yule bro akawa kila akienda kazini akirudi nachanga kidogo mpunga nini ananiwekea pembeni, mpaka ikafika kipindi nikashoot video na ikawa ni video yangu ya kwanza kutoka, na wazee ndo wakaona kwamba da, kumbe jamaa anaweza kufanya, na kuanzia muda huo nikapewa ruhusa nikaanza kufanya muziki wangu rasmi.
Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umegonga, umenishika kichwa umenyonga.
Ila kelele lele, wana kelele lele, makelele lele, wana kelele lele. Oh kelele, maneno ya kando kando, hawanaga mipango, yatakwisha baba.
Kuna watu wengi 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 sana wameniinspire mimi kuingia kwenye muziki, kama kina Mjuma Mumini ni mtu mmoja ambaye mimi kusema kweli kaniinspire sana kuingia kwenye muziki. Nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nasikiza sana nyimbo zake. Alafu nakumbuka babangu alikuwa ni mtu wa karibu kidogo na Mjuma Mumini, kwa alikuwa akitoka town akirudi nyumbani kule kijijini anakuja na cassette zile tunasikiliza nini. Kwa hiyo nikawa napenda sana kumuiga anavyoimba anafanya nini. Japokuwa nilikuwa nasikiza muziki mingine, ila kwa kumbukumbu Mjuma Mumini ni mtu ambaye alikuwa ananivutia sana. Ni mtu ambaye alikuwa ananivutia sana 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 katika muziki. Lakini kikubwa pia ambacho kimenivutia kuingia katika muziki ni kwa sababu nilijiona nina kipaji na naweza kufanya muziki ukawa kama ajira kwangu pia.
Mame, najua kesho sitokuona, sina budi niridhie. Mame, hali yetu sunaiona, imenibidi nikuachie, ila chunga sana Dar es Salaam mama, kuna mengi mabaya choni yanavutia, ila usikate tamaa, tachopatikana hicho hicho kidogo, mimi na wewe tutatumia. Ukiwapa uhondo wenzako tapaka mkongo, na mimi utanipa
Kabla Mkongo nilitoa ngoma sio chini ya 4. Kabla Mkongo nilitoa ngoma sio chini ya 4, nilitoa ngoma inaitwa Ya Dunia.
vibaya. Hivi we mwanamke gani
Ngoma inaitwa Story, nilitoa ngoma inaitwa Masumbuko,
Mbona nishasali sana tena nikaomba sana, ila imeshindikana. Ndio jina langu hili mimi nimechaguliwa, nishatafuta kwa sana na bado sijafanikiwa. Au labda jina langu hili ni kikwazo pia.
nilitoa ngoma inaitwa Nihurumie, nilitoa nyimbo nyingi nyingi kidogo, lakini hazikufanya vizuri sana. Kuna muda nilikuwa nahisi kwamba time haijafika, ila kuna muda nilikuwa naona kwamba kuna kitu kinamisi kwenye muziki wangu. Kwa hiyo ilikuwa inanipa mimi juhudi ya kuzidi kujifunza na kufanya kitu ambacho watu watakipenda. Lakini pia nilikuwa naendelea kuwa na subira, nikisubiri kwamba huenda muda utafika, muda bado haujafika. Mkongo ni ngoma ambayo kwanza alirekodi mwanangu Bonga. Kipindi hicho hana studio, tunaenda studio tunazima sehemu, tunalipia, tunakaa tunapiga mkono. Nakumbuka tukaipata Mkongo. Lakini nilikuwa sina management wala nini, lakini pia nilikuwa naupenda muziki wangu kwamba da, sasa kila siku sitoi ngoma nafanya nini? Nikaanza kujichanga mwenyewe, nikafanya kazi, nikapata hela video, nikashuti ngoma ya Mkongo, nikafanya mwenyewe, nikanaipeleka kwenye media kama hivyo. Mwenyezi Mungu akasaidia, ndo ngoma yangu ya kwanza at least kuanza kwenda.
Okay, sawa unaenda, sina namna, yote sawa imebidi. Sina namna, ila nitajitahidi. Amani ya moyo wangu uwepo wako, tunajua uhai wangu upo kwako. Ukinacha peke yangu mi nusu kapo, utaniadhibu yani, utanipa kichapo. Nasikia kuna Instagram, Snapchat na Twitter, kazi ya wana kutwa kuposti mapicha, kichwani yana maua, kichupi kisa joto, kidogi cha kwenye pua, sauti ukiwapa uhondo.
Katika wasanii ambao kama watatu ambao nishaandikia nyimbo hadi sasa hivi ambao zimefanya vizuri, kuna Ben Pol nimemwandikia Wapo,
Wengine wapo, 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 mapenzi yapo, yapo, yapo tu. Wengine wapo, wapo, wapo.
kuna Ruby nimemwandikia Alele,
Minajua sina thamani kwako, tanikumbuka, nishatenda wema, mina kwenda zangu, tanikumbuka. Pole sana moyo mwaya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu.
Ntade,
Nikumbate kama mtoto, tena unipe penzi moto moto, baba wewe, baba, baba, baba.
kuna Hamisa Mobeto nimemwandikia Sawa. Yeah. Lakini hao wote ukitoa Ruby, kwa sababu Ruby ni mtu wangu wa karibu na mtu ambaye niko naye kila siku, hao wote walinifuata. Hamisa Mobeto alifuata Ruby, akamuomba, akanicheki na mimi, tukaelewana jinsi ya kufanya kazi, tukafanya kazi. Ben Pol hivyo hivyo pia alikuwa anapenda sana nyimbo ya Ruby ya Alele. Baada ya hapo akamcheki Ruby, akamwambia naweza kufanya kitu na Kusah, tukabadilishana namba, tukawasiliana, tukafanya kazi.
Ukinacha peke yangu mi nusu kapo, utaniadhibu yani, utanipa kichapo. Nasikia kuna Instagram, Snapchat na Twitter, kazi ya wana kutwa kuposti mapicha, kichwani yana maua, kichupi kisa joto, kidogi cha kwenye pua, sauti ukiwapa uhondo.
Okay, mimi nahisi mziki wangu unaendeshwa sana na hisia kwa sababu nafanya sana mziki wa feelings, mziki ambao una uhalisia sana ndani yake. Kwa hiyo lazima niwe na feel kile kitu ili niweze kukileta katika uhalisia. Siimbi tu kwa sababu naimba, nataka kitu ambacho nakiimba yule mtu akikisikia aone kama hiki mbona ni kitu ambacho kipo kila siku. Yaani sijai tu kuandika nyimbo kwamba nimekaa najisikia kuandika nyimbo, lazima kwanza nivae ule uhalisia wa kile kitu ninachotaka kukifanya kwa siku hiyo. Kwamba bwana leo Nataka niandike nyimbo ya mapenzi, basi lazima nihakikishe muda huo niko katika mudi ambayo yani nimekaa kimapenzi mapenzi, ndio nitafanya kitu kizuri. Kwa mfano nyimbo ya Ruby ya Lele, wakati naandika nyimbo ya Ruby ya Lele niliandika mwaka 2016 mwishoni, lakini nilimalizia mwaka jana ndio tulimalizia baada ya kuingia studio, tukamalizia verse ya pili na kila kitu. Ni nyimbo ambayo nilikuwa naiandika, yani ilikuwa sina ile maumivu ya mapenzi, lakini ilikuwa na maumivu fulani, yani ilikuwa kama naumia hivi. Kwa hiyo mpaka kuna mistari nasema pole sana moyo we mwaya, najua amekuumiza ila yupo Mungu huyo baba. Yani ni kitu ambacho mtu akikisikia anaweza kuona kabisa hii hata mimi inaweza kanitokea kesho au kesho kutwa. Siwezi kusema ni uhalisia katika maisha yangu binafsi. Ninavyosema uhalisia namaanisha uhalisia kwa kila mtu, awe ni shabiki yangu, yani kwa mtu yoyote yule. Ndio maana ya uhalisia, kwamba kitu yani kiwe at least kina ule ukweli ndani yake, kwamba kinaweza kikamtokea hata jamaa kesho. Kwa mfano ngoma ya Mkongo ni ngoma ambayo niliandika kipindi ambacho tayari niko na wife, tayari niko na Ruby. Lakini ni kipindi ambacho Ruby alikuwa kasafiri. Lakini nikajikuta tu nimekaa tu nikakuta napata mistari, mame najua kesho sitokuona, inabidi niridhie. Lakini si kwamba Ruby kweli anaenda kufanya kazi, lakini kuna ule uhalisia fulani unakuwepo katika nyimbo. Ya, ni vitu kama hivyo.
Mame, najua kesho sitokuona, sina budi niridhie. Mame, hali yetu sunaiona, imenibidi nikuachie, ila chunga sana Dar es Salaam.